Jumla ya mahafala 62 waliokuwa wakifanya kazi za kiufundi bila vyeti wamekabidhiwa vyeti na mamlaka ya utoaji vyeti vya kiufundi nchini. Waliokabidhiwa vyeti hivyo ni pamoja na mafundi wa magari,mafundi wa majokofu,warekebishaji wa mabomba ya maji na wale wanaoshona. Waziri wa Leba Simon Chelugui aliongoza hafla hiyo ya kuwakabidhi vyeti mahafala hao.
Mahafala 62 waliokuwa wakifanya kazi za kiufundi na mikono bila vyeti hitajika wamekabidhiwa vyeti hivyo na mamlaka ya utoaji wa vyeti vya kiufundi nchini Nita. Waziri wa leba nchini Simon Chelugui ameongoza hafla hiyo katika uwanja wa kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium. 32 kati ya waliohitimu ni wafanyikazi kutoka kampuni ya Base Titanium.
Kupitia hii mpango tumeweka leo na tumezindua leo, tutazindua leo. Mimi naamini kwamba hawa vijana wamepata maisha ya pili, second opportunity in life.
Additional employees later participated in the extended RPL pilot program and were assessed for fitting, automotive, masonry, scaffolding, plumbing and cabinet making skills.
Waliohitimu wanajumuisha mafundi wa magari, washonaji nguo pamoja na mafundi wa mabomba ya maji na majokofu. Wadau wakihimiza vijana kuchangamkia kozi za kiufundi ili kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka kwa serikali.
Unajua watu hawajasoma, unaogopa mtihani, lakini kwenda hiyo mtihani nilipata, kumbe hata ni nguo nilikuwa nashonea customer.
Mpango wa serikali ya kitaifa kuwapatia vyeti wanaofanya kazi katika sekta ya jua kali bila vyeti hitajika unalenga kuwasaidia wafanyikazi wao katika utendakazi wao pamoja na kuwasaidia kupata zabuni katika sekta za umma na binafsi.
And therefore we have 54 Kenyans transiting today in this initial program, with 6 of our regional beneficiaries coming in. We have 3 Congolese, 2 Rwandese, and 1 Burundian. I think we have to clap for them.
Lengo kuu la serikali ni kubadilisha maisha ya vijana ili nyumaye wasikuje wajijenge, maisha yao yapate kubadilika, lakini hakuna mahali unaenda bila masomo.
You give them hundreds of millions, then they call me. Bwana CEO wa jua kali, nitumie watu wako 100 wa tiling, nitumie watu wako 200 wa mabati, nitumie watu, then you give them peanuts. What I want to say is that now, with recognition of prior learning, the certification comes to our people, they get the contracts direct, and they get that money for themselves.
Sekta ya jua kali ikisemekana kuajiri zaidi ya watu milioni 16 nchini. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, Msambweni, kaunti ya Kwale.